Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha ma kunna linahtadiya. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Allah na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tumekusanyika hapa japo kwa uchache wetu, kama alivyosema shekhe wetu, tumekusanyika kwa uchache, lakini sisi sio wachache kwa sababu tunawawakilisha na wengine. Mimi nimekuja hapa na mambo makuu mawili kwenu nyinyi ndugu zangu Waislamu. Jambo la kwanza ni kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo nina maana ya mimi kwamba leo katika siku hii ya leo kwa Allah aliponikadiria nitatoa mawaidha kwenu nyinyi ndugu zangu Waislamu, kitu gani na gani Allah ameturuhusu sisi wanadamu tufanye na vitu gani ambavyo sisi tumeambiwa tusivifanye, tumeamrishwa tuviache. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili pia kwamba leo hii inshallah Mwenyezi Mungu ameniamuru mja wake mimi tuje hapa tukusanyike na sisi wote, akatupa uhai na uzima wa kufika hapa, akatufanya sisi tuwe na uhai mpaka hii leo kwa ajili ya kuja kufanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda. Na mimi nimetoa kama sadaka kwenu nyinyi ndugu zangu Waislamu, kuja hapa tufanye dua kwa pamoja, tumuombe Allah, tumlilie kwenye shida zetu Allah naye, kwa sababu Allah anasema pale mwanadamu atakapokuwepo ana shida, ana tatizo, cha kwanza kabisa ni kumuomba yeye, kwa sababu Allah ndiye mwenye uwezo wa kutatua matatizo yote. Hakuna mtu yoyote mwenye uwezo wa kutatua mambo ambayo wanadamu yanatufika isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi nina mambo makuu mawili hayo. Kwanza kabisa ni kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah, lakini pia ni tutafanya dua ambayo pia itaambatana na kuchinja na kutoa sadaka kwa watoto yatima, tuseme insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumekusanyika hapa kama nilivyotangulia kusema kwamba nitatoa mawaidha. Inatosha, alhamdulillah. Ndugu zangu Waislamu, nawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Nipo hapa mbele yenu kwa ajili ya kuyashusha maneno matukufu na maneno matakatifu yaliyoteremshwa na Allah na akamtuma mjumbe wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam ayalete kwetu Waislamu mpaka hivi leo, mimi pamoja na wewe, ili tuyafahamu. Kwanza kabisa tumshukuru Allah kwa kutujalia sisi sote kufika hapa na hatuna budi kusema alhamdulillah. Ndugu zangu Waislamu, katika siku hii ya leo nawahusia katika swala, kwanza kabisa tuanze katika swala zima la ibada. Watu wengi wetu sisi tuliokuwepo hapa tukisema ya kwamba tufanye kama vile kuchaguana wangapi wanaoswali hapa, takuja kuumbuka wengi sana, kwa sababu wengi wetu tuliopo hapa ni tayari kuswala. Katika swala la ibada watu tunashuka. Hivi leo mtu inafika wakati wa swala, mtu unafika wakati wa swala, adhana inakuita msikitini uende ukaswali, lakini kwa hivi sasa binadamu unapuuza, unaachana na yale mambo ambayo Allah ametuamrisha pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu unaenda kufanya vitu ambavyo havina maana, kwamba Allah ametuumba sisi wanadamu na ipo siku ambayo sisi tutarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tumeumbwa na ipo siku ambapo tutarejea. Hivyo basi sisi tunahitajika kuwa watu wenye kudumisha swala na kufanya ibada. Na hivi leo wewe ni Muislamu, Unajiita Muislamu, jina lako Abdallah, baba yako Juma, wewe ni Muislamu, lakini mambo yako yanakuwa siyo ya Kiislamu. Tukienda katika Qur'an, tukifungua msaafu tukasema kwamba Muislamu amehalalishiwa vitu gani na vitu gani na vitu gani uifanye ili wewe kweli utambulike kama Muislamu. Unaweza ukawa Muislamu lakini si Muislamu wa kweli. Muislamu wa kweli ni nini na nini hafanye na nini na nini asifanye, aachane navyo. Kwamba katika dini yetu ya Uislamu kuna misingi mikuu mitano ambazo ni nguzo kuu tano za Uislamu. Kwanza kabisa inabidi ushuhudie, useme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hapo peke yake inakutambulisha wewe ni Muislamu. Hilo ni jambo la kwanza na hiyo ni nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili inasema Muislamu inabidi uwe mwenye kudumisha swala, uwe unafanya ibada ya kuswali. Hivi wewe Muislamu unajiita Muislamu, jina lako Juma ama Abdallah, lakini matendo yako hayapo katika Uislamu. Mtu hauswali, unakuwa ni Muislamu ambaye haujakamilika katika mambo matano, misingi mikuu mitano ya Muislamu ni kushahadia, kuswali, kutoa zaka, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, pamoja na kwenda kuhiji katika nyumba tukufu ya Allah ambayo ni hija. Na jambo lingine kwamba ndugu zangu Waislamu, kufikia zama za hivi sasa sisi Waislamu tumejitupa sana. Hatuwezi, yani leo Muislamu unakuwa na mali lakini hauwezi ukamsaidia Muislamu mwenzako. Mtu unakuwa na nyumba na magari, una fedha, lakini kumsaidia Muislamu mwenzako inakuwa ni shida, na hiyo siyo tabia ya Muislamu. Muislamu, Mwenyezi Mungu anasema na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imeshushwa na kusema Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Hivi leo mimi Muislamu, ndugu yangu ni Muislamu mwenzangu ambaye ni wewe, kwamba mimi hapa leo ninavyokuhusia wewe ama kukumbusha katika masuala mazima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mimi Mwenyezi Mungu nina fungu langu kwa Allah. Lakini pia wewe unavyoyapokea haya mambo ukaenda kuyatoa kwa mtu mwingine yoyote, ukamwelimisha, ukatoa haya mambo, haya maneno kama sadaka, wewe pia utalipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ni moja. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, kitu chengine ambacho Waislamu tumejitupa sana, Waislamu sisi wenyewe hatusaidiani. Muislamu kuna sehemu ngapi kuna watoto yatima, lakini Waislamu tunakuwa wazito. Mtu leo yupo tayari atoe hela yake, fedha yake aliyeitafuta kwa jasho, mali yake achukue akampe mwanamke hali ya kuwa siye mkewe. Mtu anaenda kutoa, kwa lugha nyingine watu wanasema ni kuhonga, huko kuhonga. Je, ile fedha ungetoa ukapeleka msikitini, watu wakaisikia adhana wakaenda kuswali, wewe ulikuwa unalipwa na Allah. Ile hela ungechukua ukaenda kutoa sadaka kwa watoto yatima, wewe ungelipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi Waislamu tuna mawazo madogo na wengi wetu hatufikirii. Sisi tunachofikiria ni dunia, hali ya kuwa Muislamu unaweza hivi sasa Mwenyezi Mungu akisema akuchukue roho yako, anaweza akaichukua, kwa sababu yeye ndo aliyekuumba. Mimi hapa ni marehemu mtarajiwa, kwa sababu saa yoyote, muda wowote Allah atakapotaka kuchukua roho yangu anaichukua, kwa kuwa mimi aliniumba yeye na yeye ndio mwenye maamuzi kwangu mimi. Kwa hiyo Waislamu, nawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, pamoja na kusaidiana Waislamu. Mtu ni Muislamu, haumsaidii Muislamu mwenzio. Mtu unapata vitu vyako unaenda kutoa katika sehemu za starehe. Mtu unapata fedha unaenda kutoa katika sehemu za starehe. Mtu umepata hela unaenda kufanya vitu ambavyo sio vizuri na havimpendezi Allah. Hivi leo vijana wetu wengi, kaka zangu, ndugu zangu Waislamu, na asilimia kubwa ya kaka zangu vijana wengi waliopo mtaani Waislamu, lakini tabia zao ni chafu. Hivi Muislamu unatoka hapa, unatoka kwa mzazi wako ama unatoka nyumbani kwako, Umetafuta kazi, Allah anakupa kitu alichokuruzuku Allah, alafu kile kitu ulichokichukua unaenda kukifanya katika matumizi ambayo hayapo sahihi, hayatokufaa wewe wala hayatomfaa mtu mwingine. Hivi leo mtu umepata fedha ukachukua ukaenda kucheza kamari, hapo utakuwa umemfaa mtu yeyote? Hali ya kuwa utakuwa umepoteza jasho lako, nguvu yako. Hivyo ndugu zangu Waislamu, na wahusia katika swala zima la kumcha Allah na kuondokana na kutenda madhambi kama hayo. Alafu kuna kitu chengine ambacho Allah ametukataza ndugu zangu Waislamu, na asilimia kubwa ukiipasua nusu ya dunia, ama tukija kwa mfano mfupi, hakuna kijiji chochote ambacho kitakosa wachawi. Asihiru, uchawi ni mbaya. Mimi nasema hivi leo kwa ushujaa, kwa sababu mimi naamini na muamini sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kuna mtu yoyote atakayejaribu kunifanyia mimi ushirikina, basi Allah atanilinda. Lakini nasema kwamba uchawi sio mzuri, ule ni ushirikina na Allah amekataza. Mtume Muhammad alifanyiwa shirki, lakini Allah akamwepusha. Hivyo basi mimi leo ndiyo maana nimepata ujasiri wa kuja kukuelimisha wewe Muislamu mwenzangu, kama kuna mtu ama kama kuna watu ni wachawi, mimi nawahakikishia kwamba Allah anawaona, na ninasema kwamba kama kuna mchawi anafanya jambo lolote baya kwa mtu, Allah atamhukumu, kwa sababu uchawi ni kitu kibaya sana. Tukienda katika mfano mfupi, tukienda katika jamii, tukienda katika mazingira, kuna mtu mmoja kwa jina nitamstiri, lakini kuna bibi mmoja ambaye alikuwa ni mchawi dhahiri shahiri, alikuwa akikaa na wanawe. Hiyo historia hiyo nimeipata pale pale karibu na nyumbani kwetu tunapokaa. Huyo bibi siku moja alikuwepo na wanawe, wanawe hawakujua kama mama yao ni mchawi. Wakawa wanasumbuliwa sana pale nyumbani kwao. Wakamwambia, mama, kwa nini tusinge kuja kufunga kinga katika nyumba yetu? Kwa sababu watu wengi wanachukua waganga wanapeleka majumbani kwao kwenda kufunga, wanaenda kufunga nyumba zao. Sasa wale watoto wa yule mama wakamtafuta mganga. Huyo mganga akaenda akafunga katika zile nyumba. Alivyofunga katika zile nyumba, yule bibi akawa ana hofu, ana sita, wanao wameifunga nyumba ile na yeye ni mchawi, sasa itakuwaje? Yule bibi akawa anakaa nyumbani kwake hali ya kuwa ana mashaka. Ikafika siku yule bibi katika harakati zake hizi za kupaa usiku akakosea bwana. Ametoka mwenyewe, amejipanga vizuri tu, amejiandaa kwa ajili ya kufanya safari yake, safari zao wenyewe. Sasa katika kufanya safari ile ikashindikana bwana. Ile safari wakapata ajali. Yaani mwenyewe bibi alikuja kusema aliyakuwa muda huo alishategwa katika hiyo nyumba. Wakadondoka. Walivyodondoka wakadondokea katika ile nyumba ambayo wanakaa wanawe, na katika ile nyumba hali ya kuwa kulikuwa kushafungwa bwana. Kwa hiyo akienda mchawi lazima anase. Yule bibi alivyodondoka pale akanasa wanawe, ikafika mpaka asubuhi, wanawe wanaamka wanamkuta mama yao yupo huchi, yupo hadharani kama alivyozaliwa, mbibi mtu mzima yupo juu amenasa. Lakini yote hayo yametokana na uchawi. Bibi yule amedhalilika, amepata matusi kwa watu, amedhalilika, heshima yake imepotea, lakini yote hayo yametokana kwa ajili ya uchawi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, na wahusia kwamba uchawi sio mzuri. Mtu ukisema wewe ufanye uchawi leo unafanya jambo kwa siri, lakini Mwenyezi Mungu anakuona. Hakuna sehemu yoyote mwanadamu utakapojificha isipokuwa kwa Allah atakuona popote ulipo. Kuna kisa kimoja, kuna mwalimu mmoja wa shule za nasari, lakini yule mwalimu, hiyo shule ilikuwa ni ya Kiislamu. Yule mwalimu aliwafundisha wanafunzi wake kwamba popote utakapojificha Allah anakuona. Siku moja kama wiki moja baada ya somo hilo, mwalimu alikuja na zawadi ya pipi akampa kila mwanafunzi, kisha akamwambia, nenda chukua hii pipi kale ujifiche, asikuone mtu yeyote, wala yani kitu chochote kisikuone wala mtu yeyote.
Wanafunzi wote walichukua wakaenda wakajificha wakala, lakini mwanafunzi mmoja alirudi akiwa ameishika pipi yake na kusema, mwalimu, hakuna sehemu nitakapojificha pasipo kuonekana. Mwalimu akamuuliza, nani atakayekuona hali ya kuwa upo peke yako? Yule mwanafunzi akasema, Allah, Mwenyezi Mungu ataniona. Na hakika kwamba yule mwalimu alijua kwamba ipo kuna mwanafunzi atafanya hivyo kwa sababu yeye alishafundisha, lakini mwanafunzi yule alionyesha umahiri kwamba popote pale atakapoenda kufanya lolote lile, atakapojificha popote, ila hatomuona mwalimu, hatomuona rafiki yake mwenzake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamuona. Hapo tunapata funzo kwetu sisi ndugu zangu Waislamu kwamba mtu huwezi ukafanya jambo lolote la siri, hata kama ukificha kitu ndani kwako ndugu yako asikione, lakini Allah anakiona. Kwa hiyo sisi watu tuwe wepesi, tuwe watu ambao wenye kutenda mema na tuwe watu wa dhahiri mbele ya Allah. Hivi mtu unapata mali unaificha, unafikiri mtu hakuoni, lakini sawa watu hawakuoni, ila Allah anakuona. Na ndo maana Waswahili wakasema mficha maradhi kifo humuumbua. Mtu usifiche kitu. Wewe kama una shida, lia na Mola wako, muombe Allah akusaidie. Hivi leo mtu unakuwa na shida, unatoka hapa unaenda labda kwa mchungaji, unaenda kuomba, unapoteza imani yako, hali ya kuwa kuna mashehe wapo, Allah yupo, vitabu Qur'ani zipo. Mtu ukiwa na tatizo lako unatoka unaenda kwa shekhe, unamfuata shekhe, mimi nina tatizo fulani na fulani, na kuomba shekhe unisaidie, tuombe dua kwa pamoja, tumlilie Allah, tumuombe Allah ili mradi atusaidie mambo yetu yaweze kufanikiwa. Lakini sasa kwa ulimwengu huu wa sasa hivi watu wengi tumejitupa mbele ya Allah. Hivi leo Muislamu anapatwa na tatizo, anatoka hapa anaenda kwa mchungaji Mwamposa. Mwamposa ni kitu gani kile? Mwamposa ukienda pale zaidi ya kuongopa, yani anaenda pale anakufanya kini macho, ukimaliza hapo unaona umeponwa. Na Allah siku zote kwamba mtu ambaye anafanya maovu anamkiuka yeye, kama pale Mwamposa. Mwamposa yupo nje kabisa, Mwamposa hayupo radhi na Allah, lakini sijajua, lakini kwa inavyoonekana hayupo radhi na Allah, ila Allah mwenyewe ndo anajua. Kwa sababu unavyotoka hapa Muislamu unaenda mpaka kwa Mwamposa. Kwa mfano mguu wako una matatizo, wewe ni kilema, unafika pale hauwezi kutembea au umestroke, unafika pale unamwambia, yule atakuombea kwa imani yake, na Allah peke yake Mwenyezi Mungu atapokea maombi yale, ili mradi wewe upone. Kisha hapo wewe utaamini kwamba yeye ni bora zaidi kuliko shekhe wako ambaye yupo katika imani moja na wewe. Na hapo ndo Waislamu wengi tunapoharibikiwa. Ndugu zangu Waislamu, nawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah, lakini pia watu wengi husumbuliwa na uvumilivu, stahamara. Watu wengi sisi hatuna uvumilivu wa majambo. Hivi leo ama hivi sasa mtu unapatwa na tatizo mama yako mgonjwa ama una mtoto wako ni mgonjwa. Kuna wangapi hapa watakaosema kwamba mimi namwachia Allah, mtoto wangu sawa ni mgonjwa lakini namwachia Allah? Wengi wetu watamchukua watampeleka hospitali, Allah ndo atakayemponya sawa, lakini sisi hatuna uvumilivu. Mtu hajapata, kwa mfano ana mke ametafuta siku nzima, ametafuta riziki, Allah akampima akafanya kipimo cha imani kwa mja wake kwa kumnyima riziki, amuone mja wake atashukuru kwa kile kidogo alichokipata. Leo mtu kisa tu kidogo amenyimwa riziki, siku nzima ametafuta hakupata kitu, anakuja anatukana mtu, anajidhalilisha, anashusha utu wake, anashusha thamani. Hiyo sio kitu kizuri. Lakini pia nisiongee sana kwa sababu jambo letu ni kuna mambo makuu mawili. Tukishamaliza dua tutaendelea na mawaidha, lakini sasa ni muda, wakati umefika kwa ajili ya kuifanya dua yetu. Hivyo nimkaribishe shekhe wangu hapa, anko wangu, mashekhe zangu hawa, Napenda nimkaribishe Sheikh Hamis Ibn Kono Mwinyimadi, na mimi nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.